Shalom mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza. Shalom tena na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mwana wa Mungu ambaye unanitazama kwa muda huu, ambaye unatupa macho yako kwa kunitazama. Pia nimesema asante kwako ambao unaendelea kunifuatilia katika kipindi hiki, kipindi cha pili ambacho tunasema neno la Mungu au tunasema lala na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo Nazareth katika kipindi chako kipendwa Lala na Neno la Mungu. Unajua kwa sababu gani tumeamua kuleta kipindi hiki? Kwa sababu tunataka tufanye kazi ya Mungu tukapate kukufikia. Yaani nasema uende mimi siwezi kukufikia mahali ambapo upo, lakini kupitia video hiyo au kupitia clip ambayo naitazama kwa muda huu mwana wa Mungu, yaani moja kwa moja nimekufikia mahali popote ulipo kupitia video hii. So mwana wa Mungu, karibu tena katika kipindi kingine, au nasema karibu tena kwa nafasi ambayo Mungu amekupatia kuweza kunisikiliza katika siku ya leo. Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ambaye anakwenda kukubariki na kutakasa katika siku ya leo. Katika usiku au katika mchana au katika asubuhi ya leo. Na kualika mwana wa Mungu, Mungu akapate kufungua masikio yako ukapate kunielewa, kwa maana hili ni neno kubwa sana ambalo nimeliandaa katika siku ya leo. Kwa hiyo nakukaribisha mwana wa Mungu. Kama ndio mara yako ya kwanza kunitazama, unaweza ukasubscribe hapo chini tukaendelea kuwa wengi katika kazi ya Bwana. Nikawa naweza kusema ni vizuri kupata kuona kitu kama hicho afu unashare kwa mtu mwingine akapata kubarikiwa katika neno hili. Mungu anaweza kukubariki sana kwa sababu tunafanya injili na wewe pia unasambaza injili katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mwana Mungu kapate kunielewa katika siku ya leo, kwa maana nimekuja na somo nzuri ambalo linakwenda kukubariki, ambalo linaenda kuvunja maagano kabisa. Naamini Mungu anakwenda kuinua katika viwango vingine kupitia somo hili. So nakualika mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Karibu sana. Katika siku ya leo mwana wa Mungu tumekuja na somo nzuri ambalo linasema kunena kwa lugha. Je, unanena kwa lugha? Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Afu swali ni je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Katika siku ya leo mwana wa Mungu ambaye unaenda kunisikiliza na nasema make Mungu akubariki sana kwa kupata nafasi hii ya leo. Mungu anakwenda kufungua vitu ambavyo viliweza kufungwa kupitia somo hili. Mwana wa Mungu unakwenda kunielewa. Tunaenda kuchimbua chimbuko la kuanza kunena kwa watu, kuanza kunena lugha tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika siku ya leo mwana wa Mungu tunakwenda kufumbua vilivyofungwa. Wengine yaani nasema wengine tuelewe, wengine wanazo wanaelewa, lakini mwana wa Mungu wewe labda ulikuwa makini unachanganyikiwa kidogo, lakini kupitia somo hili mwana wa Mungu anakwenda kufungua masikio. Kunena kwa lugha. Afu swali, je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kama najua uko karibu na Biblia yako au kama una karibu na Biblia yako, mimi nitakusomea kwa sababu niko na Biblia yangu mimi tayari nimeshaandaa. Kwa hiyo mwana Mungu tunaenda kusoma kipande kimoja baada ya kingine. Tumeita Roho Mtakatifu kwa sababu akapata kutubariki, akapata kulinda utukufu wake ambao ametupatia kuweza kutuwezesha maana tuweze kufanikisha kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko karibu na Biblia yako unaweza kufungua kitabu kinasema Mwanzo 11 mstari wake wa 6, anza tu hapo kwenye 6 afu unashuka kama utaishia 9 sawa. Lakini sisi tunatafuta kile ambacho Mungu alitaka kusema na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 6 inasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachukulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naposema ni watu ambao walikuwa wanaishi Shinari. Hawa watu walipokwenda kuona kwa wakakutana wake sehemu fulani ili waanze kutengeneza mji, au wanasema ati wakaona ni sehemu nzuri kufanya nini makao, au tuseme makini nasema ni sehemu ambapo waliweza kufikia, wakaona kama ile makini sehemu nzuri ambapo tunaweza kufanya nini, tukaanza tukajenga, Tukaanza tukaishi hata hapo hapo. Lakini ukianza mwanzo kule, ukianza soma maki mstari wa kwanza, inasema Biblia inasema kana kwamba wakasema eti watajenga na mpaka na mnara ambao itafika mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambapo walikuwa na akili yao ambao walikuwa wanajiendesha wenyewe. Kwa hiyo unaangalia hapo mwanzo, Biblia inasema kana kwamba hawa watu walipotoka huko na huko wakafika sehemu moja, wakaanza kujenga nyumba zao, badala ya choka kukweti kuko choka, wakaanza kuchoma mpaka mawe, tofari wakachoma, wakaanza jenga mpaka mji ukakamilika. Na wakasema kana kwamba tukishamaliza mpaka tujenge na mnara kutoka hapa chini mpaka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kana kwamba Mungu akakuwa anatazama kile ambacho walikuwa wanakiendelea kukifanya. Walikuwa na plani ya kujenga make mnara kutoka chini hapa duniani mpaka mbinguni, au watu wa Shinari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua kana kwamba hao watu walikuwa na bidii kiasi fulani ambacho wanataka make wafike mpaka mbinguni. Lakini Mungu alikuwa akiwashangaa kwa sababu mwanadamu sometimes akikuwa na plani kufanya kitu chochote vile au kitu chochote kile, yani mpaka ni lazima afanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu mpaka afanikishe kile kitu. Lakini unagundua hapa watu wa Shinari walikuwa watu ambao maki waliplani kitu hicho, maki wanataka maki wajenge mnara, kutuo mnara maovu watakaojenga, wanataka mpaka ufike mpaka mbinguni. Yaani wakwende kumtembelea Mungu kupitia mnara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaona maki hao watu kama vile make wamekosewa kidogo. Kwa hiyo Mungu, Biblia inasema kana kwamba akashuka akawachukulia usemi wao. Bwana Yesu asifiwe. Akachukulia maana usemi wao. Kwa hiyo ile lugha ambayo alikuwa anazungumza moja, Mungu akaleta lugha zingine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapa mwana Mungu unaanza kunielewa kidogo kidogo. Kama kabla hujanielewa au kama hujanielewa, lakini tunaenda pole pole. Hapo Mungu sasa akashusha make misemi mingine tofauti tofauti. Yaani lazima make Mungu akaleta zingine lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wale wa Shinari walikuwa wakijenga mnara, huyo mnara unaitwa mnara wa Babeli. Kwa hiyo wakakuwa wanajenga huo mnara, lakini Mungu akaona wana bidii. Kwa hiyo tunaweza tukawazuiaje? Mungu akaona kitu fulani ambacho tunaweza tukawazuia nacho ni tuwachukulie usemi wao, kwa sababu wanasikilizana kwa lugha moja. Nikisema tileta nyundo, nao pia utaleta ni nyundo. Unaona mwana wa Mungu? Nikisema tileta msumari, nao pia utaleta msumari. Nikisema naomba tofari, utaleta tofari. Naomba tope, utaleta tope. Kwa hiyo lugha ilikuwa ni moja. Kipindi watu walikuwa wakisema lugha moja, mwana wa Mungu. Watu wa Shinari walikuwa wakisema lugha moja. Kwa hiyo Mungu akaona nitachukulia maana kitu kimoja tu. Mungu akasema nitawachukulia usemi wao. Mungu alipochukua ule usemi, basi watu wale wa Shinari walikuwa wakijenga mnara ule wa Babeli, wakaanza kuchanganyana wao kwa wao. Huyu anamchanganya mwenzake, mwingine anamchanganya mwenzake, kwa sababu lugha imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unagundua kama yake Mungu lugha ambayo ameweza kuzishusha pale zilikuwa lugha nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakushusha ni lugha moja, hapana, alishusha lugha tofauti tofauti. Yaani kila mtu alikuwa pale maana alinena lugha ambayo Mungu alimpatia, akatoa ile ambayo alikuwa akizoea, akamuingiza mwingine lugha nyingine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua hapo watu walikuwa wakijenga mnara, wanajenga mnara, mnara unakamilika, unaenda unakamilika. Sasa ulipofika juu, kiwango cha juu, Mungu akashusha usemi mwingine tofauti. Ndio maana Biblia inasema eti Mungu akawachukulia usemi wao. Mungu akawachukulia usemi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akachukua usemi kwa watu wa Shinari, walikuwa wanasema lugha labda walikuwa wanasema Kiswahili, Mungu akabadilisha akaleta lugha nyingine tofauti, akaleta Kichina, akaleta hii nyingine nyingine na nyingine nyingine na hii. Kwa hiyo unapokuwa unaomba nyundo, unaleta tofari. Unapoomba make tofari wanakuletea msumari. Unapoomba msumari wanakuletea nyundo. Kwa hiyo sasa wakaanza kuogopana wao kwa wao. Huyu hapa anasema lugha hii, huyu mwingine anasema lugha hii, huyu mwingine anasema lugha hii. Ikakuwa make kuchanganyana sasa. Biblia inasema kana kwamba wakakimbiana. Bwana Yesu asifiwe. Wakakimbiana, wakaenda huko na huko, wakaenda huko na kwa sababu gani? Hawasikilizani tena jinsi ilivyokuwa hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu anataka kusema kitu kimoja, kunena kwa lugha. Somo langu nasema kuhusu kunena kwa lugha. Ningali kinaanza kule kwenye chimbuko ambapo Mungu aliamua kuleta, yani kuwapatia wanadamu lugha tofauti tofauti. Niko ni kitabu cha Mwanzo, Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Huko kunaanza chimbuko ambapo watu walipewa misemi tofauti tofauti au lugha tofauti tofauti. Ningali kwenye Agano la Kale. Kwa hapo unagundua mwana wa Mungu, Mungu alipoleta ule usemi, alileta usemi tofauti na watu wengine. Yaani kila mtu alinena kwa lugha yake, kila mtu alisema kwa lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo Mungu mwake alifanya nini? Alichanganya sasa lugha tofauti tofauti kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Niko katika kitabu cha Agano la Kale. Mwana wa Mungu ambaye ananisikiliza, Swali langu ni moja. Je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Je, Mungu amekupatia karama ya kunena kwa lugha? Na imani kana kwamba Mungu si mchoyo. Unapoomba karama yoyote kwake anakupatia. Anapoomba kitu chochote kwako, yani kwako unapoomba kitu chochote kwake moja kwa moja anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuma Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Awe msaidizi wetu. Tunapoomba kile kitu, yani Roho, maana kile nasema Roho amepewa mamlaka ya kuomba, ya kile ambacho tutaomba yeye anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni msaidizi. Ndio walikuwa watu wa Shinari kipindi hicho. Kipindi hicho maana watu walikuwa na bidii kujenga mnara, lakini Mungu akabadilisha msemi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia mwana wa Mungu, tutaenda kuna agano jipya. Watu walipoanza kunena kwa roho. Je, unajua walinena roho, yaani ile roho ambayo iliyowashukia kipindi kile. Je, walinena lugha gani? Bwana Yesu asifiwe. Je, wa mitume walinena lugha gani kipindi kile? Wamitume walitamka neno gani ambalo lilitoka ndani ya kinywa vyao, au lilitoka ndani ya kinywa cha mtu fulani na mtu fulani, au kinywa make maneno, au tuseme Petro alisema lugha gani kipindi kile? Au tuseme Yohana alinena lugha gani? Au tuseme make Marko alinena lugha gani? Au tuseme Thomas alisema lugha gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona, Mungu anataka nikwambie kitu kimoja. Usife moyo sana, hapa tuko hapa kwa sababu tunataka tujue kunena kwa lugha. Enda kama wewe pia unataka kusema eti nataka nijue gisa kunena kwa lugha. Omba Mungu na karama hiyo itashuka ndani yako. La, useme usiwe mtu wa kukopi kopi kwenye watu ambao wananena kwa lugha na pia naona unataka kunena kwa lugha na wakati hauna karama hiyo. So ni sawa sana bure. So mwana wa Mungu, tunataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapo ndio kwa maki chimbuko ngine watu ambao walinena kwa lugha. Sasa walinena lugha ipi? Mwana wa Mungu, walinena lugha ipi kipindi kile wa mitume? Labda unaweza kuwa unajiuliza walinena lugha ipi, lakini mwana wa Mungu tunasoma kitabu. Amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili, anza tu mstari wake wa pili. Sura tu yake ya pili, anza tu mstari wa kwanza, kuna utapenda kama utaanza kama mbili, yote ni sawa. Lakini sisi tunaenda tunasoma na maandiko inasema hivi, wakati ulipotimia, tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa kwanza na kushuka tu. Inasema hivi, wakati ulipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, mkutano walikutanika, wakashikwa na fedhea, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Waemedi na Waelami na hao wakao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni kutoka Rumi, Wayahudi na waogofu, Wakrete, Waarabu, tunawasikia hawa wakisema lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini? Maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, najua unanisikiza vizuri, unanipata vizuri. Hapa tuko kwenye Agano Jipya. Tumetoka kwenye Agano la Kale kwa sababu tulikuwa kwenye sehemu ambapo tulikuwa tunataka tujue chimbuko la kusema kwa lugha ilianza, yani Mungu alianza kuwapatia watu kusema kwa lugha, ilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale, yani kipindi cha kale kabisa. Mungu akawagawanya watu wakaanza kusema kwa lugha tofauti tofauti. Lakini sasa tunakuja kugundua katika Agano Jipya Mungu pia alishushia watu tena watu kusema kwa lugha, yani watu Yaani watu 12 au tunasema watu walikuwa katika sehemu ile au tuseme kundi ile ambalo lilikuwa sehemu moja Yerusalemu, walikuwa wakingojea Roho Mtakatifu. Yaani kana kwamba maki walikuwa wakingojea Roho Mtakatifu awashukie. Ndipo Roho aliposhuka alishuka kwa lugha tofauti tofauti. Kila mtu ambaye alikuwa mle ndani alinena kwa lugha tofauti tofauti. Je, sasa walinena lugha gani? Na ndio maana nakuuliza wewe mwana Mungu, je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Ndio swali langu. Mwana Mungu, tukiangalia kitabu kinasema kana kwamba wamitume walipokuwa Yerusalemu wanasubiria kile ambacho walichoahidiwa na Yesu, kana kwamba kuna kuja kitu fulani kutoka mbinguni, yaani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hao watu walikuwa wakisubiria Roho Mtakatifu. Kabla ya kuanza kusubiria Roho Mtakatifu, walikuwa kwanza kwenye kufanya nini? Walikuwa wenye kupiga kura, kwa sababu Yuda aliondoka akawaacha 11. Kwa hiyo sasa wakakuwa wanabaki wanapiga kura kwa mtu mwingine aongezeke. Mara walipomaliza kupata kura mtu ambaye alifunga pengo ya Yuda, ndipo wakaanza ingia sasa kuomba na kusali. Walipokuwa kifunga, yani nasema yale tuseme kufunga labda na kuomba, wakapata message kutoka kwa Mungu. Ndipo Biblia inasema ghafla kukaja make ndimi zilizogawanyika kama vile ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho nataka nizungumze pamoja na Mungu ni kitu kimoja. Je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Ndio swali yangu sana sana. Yaani nataka kama ushikilie hapo. Je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Kwa maana wa mitume walikuwa na uwepo wa Mungu kila muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho alikuwa akiongoza kusema kitu chochote. Roho alikuwa akiongoza make kuhubiri bila uoga. Roho alikuwa akiongoza kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni jinsi yani biko na Yesu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa yani mtume maana anasema Yohana akifika sehemu, anasema Petro akifika mahali akianza kuhubiri mpaka mtu anajazwa na Roho Mtakatifu. Hata kiwete kiko mahali fulani, aki Petro anahubiri lakini mpaka kiwete anasimama. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ambaye amejaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudia sasa kusoma sasa, tunaanza sasa kwenye kipengele cha Biblia kisi inasema. Tunaanza kwenye 2. Kukaja ghafla kutoka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi. Sehemu kile, yani nasema sehemu ile ambayo walikuwa wakifanya ibada. Sehemu ile ambayo walikuwa wakifanya ibada, wa mitume walikuwa wakifanya ibada. Sehemu ile Biblia inasema kana kwamba ghafla kukaja kitu kikubwa sana, uvumi mkubwa sana, tena wa kipepo, yani unajua make, yani upepo mkali sana. Ukajaza ndani ya ile nyumba, watu wakaanza kunena kwa lugha. Biblia inasema kana kwamba kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukawakalia kila mtu. Yaani ile pepo ilivyokuja chini, yani nasema ile pepo ilivyovamia katika nyumba ile, Biblia inasema kana kwamba ilikuwa kama vile make pepo mkali sana, lakini pepo hiyo pepo ikageuka na kuwa kama vile ndimi za moto, na hizo ndimi zikagawanyika zikakuwa kwa kila mtu ambaye alikuwa ndani ya nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe. Ninachopenda mimi tusome, tuanze hapo kwenye 5. Tuanze hapo kwenye 5 au tuseme tuanze kwenye 4. Biblia inasema kana kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza hapo sasa kwenye 4 kuchimbua sasa haya maneno, kuchimbua kabisa haya maneno. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wote waliokuwa ndani ya nyumba ile walijaza Roho, yani walijazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha ambavyo Roho alivyojalia kutamka. Yaani kana kwamba Roho aliwapatia kila mtu kunena kwa lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ile ambayo wewe unaizoea labda wewe tuseme ulizoea kusema eti zile nyingine lugha zile ambazo unagana unazisikia watu wakitamka katika, au anasema watumishi wa Mungu wakizitamka wanakuwa na kisema sema hiyo lugha yao, mimi sijui na ndio maana nashindwa hata kuitamka. Kwa hiyo ukiangalia Biblia inasema kana kwamba Roho Mtakatifu akawajalia wote kunena kwa lugha. Walipobarikiwa kunena kwa lugha wa watu, walianza sema misemo tofauti tofauti, yani nasema walianza sema kwa lugha tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa mwana Mungu anaanza kunipata vizuri kwa sababu ili ni somo kubwa sana. Ili ni somo ambapo unatakiwa maki na pia ukapata kulielewa, kwa sababu ni somo ambapo watu wanadhani labda walinena lugha ambayo ya ila mbingu, sijui kama tuseme ni ya mbinguni au tuseme lugha na ya wapi. Lakini Biblia inasema kana kwamba wakanena kwa lugha kama jinsi Roho alivyojaliwa kutamka. 5 inasema hivi: walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko Yerusalemu huko Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Pasaka, siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Kwa hiyo ni sehemu ambapo watu walikwenda kusherehekea, lazima wake watu wa kila taifa walikuwepo, yani katika hiyo mji, katika hiyo sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa kila taifa walikuwa katika mji huo. Nifuate vizuri mwana wa Mungu. Watu wa kila taifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wa kila taifa walikuwepo katika Yerusalemu. Wao wanasema walikuwa katika mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. 6 inasema hivi, basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika wakashikwa na fedhea, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mitume alinena lugha ambayo mataifa wale walishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walishangaa nini? Yani walishangaa kitu gani ambacho kilifanya mpaka washangae? Kwa hiyo wale watu walikuwa katika mji wa Yerusalemu, walikuwa wakifanya kazi zao, kila mtu kwa make yuko busy na mambo yake, lakini wanashangaa kusikia mtu anafaa kusikia sauti yake, yani anasema labda sauti ambayo alizaliwa nayo, au anasikia make sauti ya mtu ambaye anaongea, yani ile sauti ambayo kama umeona hiyo lugha kama vile naifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sio walikuwa watu wa siku ile walikuwepo Yerusalemu. Yaani watu wakashangaa, mbona nasikia kama vile sauti yangu mtu anasema kama vile anasema mtu anasema kama vile lugha yangu. Hii sauti inatokea wapi? Ndipo watu wakaanza wakafuata zile sauti kuna zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza wanafuata zile sauti kuna zinapotokea ni sehemu fulani au ni sehemu gani. So wakaenda wanasogea, wakaenda wanasogea sogea, wakaanza sikia sasa zile sauti kama vile wanazikaribia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inasema hivi, wakashangaa wote, wakastajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kundi limeshafika pale, watu wanaanza kushangaa. Je, hawa wote wanaoongea hii lugha sio wa Galilaya? Kwanza mpaka unashindwa kwanza, yaani unashindwa kuelewa. Wanangu hao watu yani kwanza wanasema hao mataifa waliposogea katika ile nyumba wanasikia ile lugha, maana kila mtu anasikia lugha kama hii lugha si ya kwangu hii lugha hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema taifa. Yaani mataifa. Nikisema taifa maana ni yani kila, yani nasema kila nchi ilikuwepo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamitume walinena lugha ambayo ni ya hapa ya chini ya jua, ya hapa duniani. Mwana wa Mungu ambaye ananisikiliza. Wamitume walinena lugha ambayo ya hapa duniani. Hawakunena lugha yoyote ile ambayo wewe unaweza, yani hao wanasema hao wengine watumishi wa Mungu wanaziongea ziongea au wanasema sema, lakini walinena lugha ambayo wamitume walinena lugha ambayo inatoka hapa chini ya jua. Na ndio maana Biblia inasema mataifa, kilichofanya mataifa wale kufuata zile sauti ilikuwa kwa sababu gani? Walikuwa wakisikia lugha ambayo waliyozaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amina, hapo nadhani leo mwana wa Mungu. So wale mataifa walifuata zile sauti kwa sababu gani? Walikuwa wakisikia lugha zao zikisemwa ndani ya zile nyumba au ndani ya ile nyumba. Amen. So wakakuwa wanafuata zile sauti, ndio wakakuwa wanashangaa. Ndio maana anauliza swali hapa, sababu inasema hivi, wakashangaa wote wakastajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Biblia inasema kana kwamba hawa mataifa walipofika sehemu ile katika nyumba ile wakaanza sasa kushangaa na wakaanza kujiuliza mpaka maswali, je, hao wote wanaosema hawa wote au wanasema hii kundi ambao wanasema hapa si hao wote si wa Galilaya hao? So wanatakiwa maki kama ni wa Galilaya wanatakiwa waseme lugha yao na sio lugha ambayo wanazungumza, kwa sababu wanasikia lugha tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nani nasema hivi, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Bado ni maswali tu. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni maswali. Wamefika, wamekaribia ile nyumba, wakajiuliza, hao wote ambao wanaoongea ndani ya nyumba sio wa Galilaya? Bwana Yesu asifiwe. Hao wote wanaosema hizi lugha si wa Galilaya hawa kabisa. Si kwa nini wanasema lugha ambayo sisi tuliozaliwa nayo? Kumbuka mtu anapozaliwa anakuwa anaongea lugha ya kwao. Kwa mfano unapozaliwa unaongea Kiswahili moja kwa moja. Kuna wengine wanakaa na akizaliwa anaanza ongea mpaka na Kibembe, au anasema wengine wanaongea Kinyarwanda, wengine wanaongea Kirundi, wengine hivyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale walikuwa ni watu wazima, ni watu ambao washakuwa na midevu kabisa, ni watu wakubwa. Na ndio maana unakuta watu walikuwa wanashangaa, au mataifa walikuwa wanashangaa, hao watu wanaoongea hii lugha sio wao wa Galilaya hawa. Kwa nini sasa wamekuwa wakiongea lugha ambayo tuliozaliwa nayo sisi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni Roho Mtakatifu ndio anao, maana ndio Biblia inasema Roho akawashukia akawapatia, yani zile ndimi zilikuwa makini lugha. Bwana Yesu asifiwe. Zile ndimi zilikuwa ni lugha. Kwa hiyo hawa watu Walikuwa wakisema kwa lugha kwa sababu gani? Zile ndimi zile zilivyokuwa juu yao ilikuwa ni lugha ambayo make Roho aliwashukia na kuwapatia kila mtu make lugha yake mwenyewe ambayo alikuwa akitamka ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo zile ndimi zilikuwa ni lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoangalia hapa 9 inasema ikaanza taja sama kabila ambayo walikuwa, yani anasema yake mataifa ambao walikuwa kwa sehemu ile waliposikia hizo lugha zao zikisema na watu wengine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoangalia hapa Biblia inasema Waefathi na Waemedi na Waelami na hao wakao Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waogofu, Wakrete, Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Biblia inasema kulikuwa watu tofauti tofauti, maana mataifa yalikuwa mataifa tofauti tofauti. Anasema ilikuwa ni nchi zilikuwa tofauti tofauti katika mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo wale watu walishangaa, wakasema mbona watu wananena kwa lugha ambazo sisi tulizaliwa nazo? Imekuwaje sasa hawa watu wananena kwa lugha hizi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwaje mpaka watu wanatamka maneno haya? Biblia inasema kana kwamba wao mitume walinena kwa lugha ambazo zilikuwa za hapa chini ya jua. Maana Mungu hakunena lugha yoyote ile ya mbinguni hata hii hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Wamituma kunena lugha yote ambayo yake tuseme ya mbinguni. Walinena lugha ambazo zimetoka hapa chini. Ndio maana wanasema hao watu wakashangaa, maana mataifa walishangaa kuona maana lugha si za kwetu. Imekuwaje maana wanasema lugha hizi? Bwana Yesu asifiwe. Na imani mwana Mungu anaweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo mitume anasema wa mitume hawakunena lugha kutoka mbinguni, walinena lugha kutoka hapa chini ya jua au hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Walisema kwa lugha ambayo imetoka hapa duniani na sio mbinguni, ilitoka hapa hapa hivi. Kwa sababu yeye ndio aliyeumba zile lugha. Kwa hiyo amefanya make kwa kufanya wale mataifa, ile ilikuwa make mvuto fulani ambako mataifa wanavutiwa kwa sababu ya lugha zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapo hapo make Petro akatoka akaanza kupiga injili, akaanza kupiga injili moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine, Biblia inasema akusagi wale wengine ambao wanakuwa na kama vile za kichwa chao, yake vichwa vyao na kama vile vinaungua hivi. Hao watu wakauliza, labda wamekunywa mvinyo mwingine mpya, eh? Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anapokuwa anakunywa pombe santama na anasema lugha nyingine haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao wengine watu wakaanza kusema eti wamelewa wengine mvinyo mpya, hao wengine kingine kileo kipya. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni karama. Ukitaka kunena kwa lugha ni karama, mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamwomba Mungu akupatie karama kunena kwa lugha, na sio kwa kuiga kwa watu wengine wanapokuwa wanaimba, wanapokuwa wanahubiri, au pashi kuiga mwana Mungu. Je, labda nasema ni sawa wewe kunena kwa lugha, lakini je, una ile karama? Kwa sababu kile kinachoongelewa pale wewe kisikii, unaishia tu kutazama na kukopi yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata pia sisi tuwafa tukifika huku Marekani tulikuwa maana hatujui Kiingereza. Kuna baadhi wengine watu walikuwa maana hawajui hata Kiingereza. Lakini mwana Mungu anataka nikwambie kitu kimoja. Tulianza kujifunza lugha kwa sababu tulianza enda shuleni na wengine wake ya mitaani mitaani, wengine kwa tu makatuni kwenye ma TV, ndio wakaanza kupata ule uelewa sasa wa kuelewa ile lugha ya Kiingereza. Uone hizi matatizo ilikuwa maana kuto kujua ile lugha ilikuwa maana hapo anapo unasumbuliwa, yaani unasumbuliwa sana, unasumbuka sana kwa sababu lugha haujui lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa mitume wao hawakusomea lugha, ila walishushiwa lugha. Na hii lugha ambayo walizungumza sio lugha ya mbinguni, bali ni lugha ya hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mwana wa Mungu unanipata na unasikiliza na umeanza kuelewa na umeelewa. Wamitume hawakunena lugha kutoka mbinguni, bali walinena lugha kutoka hapa duniani. Na ndio maana kutetea na sisi tunataka tunene lugha kama ile ya mitume. Je, mwana wa Mungu acha kukopi yani acha kukopi lugha za watu wengine, watumishi wa Mungu ambao wananena kwa lugha. Acha kuwakopi, fanya kazi ya Mungu iendelee katika maishani mwako. Haujui kile ambacho unakiomba, haujui kile ambacho unakiongea, kwa sababu Biblia inasema kana kwamba wananena kwa siri na Mungu wao. Amen. So wananena kwa siri na Mungu wao. So usipaswe kuiga maneno ya watu wengine au watumishi wengine au wanakwaya ambao wanaimba nyimbo za kweli za Mungu, lakini wanachanga mpaka na kwa lugha au lugha zao au ni lugha za mbinguni ambazo labda unaweza kusema tuseme ni lugha ya mbinguni, lakini je, Lugha ambayo wanazungumza ile wananena kwa sababu wanataka kuzungumza na Mungu wao, yaani wanazungumza mpaka yaani wako direct na Mungu wao au na Mungu wake mwenyewe ambaye anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kunena kwa lugha ni karama nyingine. Unaweza kuona makini unanena kwa lugha sura kitu kimoja. Paulo anaambia watu wa Korinto kana kwamba nikija kwenu na kunena kwa lugha, je, mtafaidika kitu gani? Sura tusome Biblia. Unajua Paulo anatafsiria vizuri sana. Paulo anasema vizuri sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hivyo Wakorinto wa kwanza 14 mstari wake 23 unasema hivi: haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wananena kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, watasema ya kwamba mna wazimu? Biblia inasema kana kwamba labda kanisa lote limejazwa na Roho Mtakatifu au lote linanena kwa lugha, kisha kumeingia watu wengine ambao wasioeleweka. Alafu hao watu tuseme kwa mfano ni watu ambao wasioamini, au tuseme ni wapagani, au tuseme ni watu ambao wajinga au wapumbavu. Alafu yaani wanapofika katika kanisa au wanafika katika sehemu ambapo mnanena kwa lugha nyie wote, au kanisani au sehemu yoyote au jumba fulani ambapo mmekutania, alafu nyie tu mnanena kwa lugha, na hakuna mtu ambaye anatafsiria hata mtu yoyote yule. Hiyo lugha ambayo ya mbinguni, mtu anasema kabisa, anakata maneno kabisa, anakatakata maneno. Lakini je, hao watu watawafikiria kitu aje? Yaani watawafikiriaje kwanza hao watu? Au watu tu au watu aina hiyo, au wapumbavu, tuseme wapumbavu au wajinga, au hawakutairiwa, watawaonaje? Najua jibu ni moja tu, wataona maki wote maki mmekuwa nini? Yaani wote mmekuwa vichaa. Sababu hakuna mtu ambaye anatafsiria. Yaani ni mtu maki mko busy tu na kunena kwa lugha. Kama Yesu mitume walikuwa, lakini Petro peke yake ndiye alinena lugha ambayo inasikilizwa na watu wote, ambao watu walisikiza ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Petro peke yake ndiye alikuja akasimama na kuanza kuambia watu. Amen. Kwa maana Mungu anataka nikwambie kitu kimoja. Paulo alipoambia Wakorinto kana kwamba nikija kwenu na kunena kwa lugha mtafaidika kitu gani? Ni afadhali tena tunakuja tena kwa njia ya kufundishana, tunahubiriana, tunaeleshana, tuna kitu ni mizani. Hii ni njia ambayo iko sahihi sana na kila mtu anakaa anaelewa. Lakini kija kwenu na kunena kwa lugha mtafaidika kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia Paulo ameambia watu wa Korinto kana kwamba nikija kwenu kwa njia ya hotuba au njia ya mafundisho au njia ya elimu, itakuwa ni vizuri sana kuliko kuja kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorinto 11, Wakorinto wa kwanza 14 mstari wake wa tuseme kama wa 6, inasema hivi: ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha au kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho au kwa njia ya ufundisho. Paulo anaambia watu wa Korinto kana kwamba nikija kwenu kwa njia ya elimu, njia ya hotuba, njia ya mafundisho. So hiyo vitu makini naweza kufanya maki mpate kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kana kwamba mnamuelewa Paulo kile ambacho anachokizungumza, lakini nikija kunena kwa lugha sio mpaka nitambulie eti mimi ni mtumishi wa Mungu mpaka ninene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi hamjui. Hamjui kama ile ni lugha ambayo iko ni secret zaidi sana ambayo natakiwa ninene na yaani niseme na Mungu wangu. Sasa nyinyi mnadhani tu makini lugha ya kawaida tu kwa watu wengine, makini nadhani kaenda nikanena kwa lugha na wakanisikia. Lakini muona Mungu kwa kunena kwa lugha ni karama nyingine sana, au ni karama nyingine ambayo Mungu ameiweka kwa sababu ya watoto wake wakapata kuzungumza na yeye moja kwa moja. Yaani kile ambacho ni makini akiweka ndani yangu makini nakuwa nakiombea kupitia kwa kunena kwa lugha. Yaani ni lugha ambayo makini iko direct moja kwa moja na Mungu. Yaani ni lugha ambayo makini Mungu anafaa makini kwa kusikia kwa wepesi na kwa haraka. Kunena kwa lugha ni karama ambayo unaweza ukaomba kwa Mungu akakupatia nayo. Ni karama nzuri na ni karama pia ambayo unafanya maana uwe na siri, yani ukuwe sirini kabisa na Mungu kwa kumuomba. Yaani ni kama vile lugha ya kuomba kwa Mungu wako, kwa maana yani ni lugha ambayo ni iko siri sana. So muona Mungu anakualika Katika kipindi kingine kinachokuja huko mbele tutamualika, yani tutataka maki Roho apate kutuongoza kipindi yake siku baada ya siku na au tuseme na neno ambalo anatakiwa maki kutupatia tukapata kulisulisha au lugha ambayo au niseme somo ambalo Mungu atatupatia maki tukapata kulizungumzia katika siku zingine zinazokuja. Lakini mwana Mungu nasema asante kwa neema yako ambayo umeweza kunisikiliza kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hii ni neema kubwa sana, kubwa sana kwa yani kwangu, kwa sababu unaendelea kunitazama, unaendelea kunifuatilia. Na Mungu aendelee kukubariki na maana Mungu apate pia kukujenga, ukapate kufunguka akili, kwa maana hapa sisi tunataka tuzungumze tu ukweli. Ndio lengo ambayo maana Mungu ametupatia, na ndio Mungu ameambia, yani ametuambia maana nendeni mkatangaze injili na sio ile ya kujificha jificha, yani ni injili ambayo tutakuwa tunaweka wazi, na sio ile injili maana ya kuficha ficha. Tuko hapa kwa sababu ya kuficha watu, tuko hapa kwa sababu ya kupasua kile ambacho kimejifunga, afu tunaenda tunakiachanisha. Bwana Yesu asifiwe. So tukwambia kitu kimoja, mwana wa Mungu, tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu na sio kila kitu maki tunataka tukige kupitia watumishi wa Mungu. Ni sawa tunawafuatilia, lakini sio mpaka tuwege mpaka na lugha zao na vitu vyao, hapana. Tunataka kina maki, naweza kuambia kitu kimoja, mwana Mungu, fuatilia sana kwa neno ambalo ule mtumishi ambao unampenda, na sio usige vitu vingi, yani iga tu neno ambalo anaendelea kulifundisha na kuhubiria watu wengine. So iga ile neno basi, kwa sababu neno ndo uhai wa mwanadamu ambao yuko hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. So mwana wa Mungu, hata kama ni mchungaji wako ananena kwa lugha, lakini kama wewe hujui yani jinsi anavyozungumza au maki ananena kwa lugha, lakini unakuwa mtu wake unataka kumkopi. Lakini mwana Mungu anakuambia kitu kimoja, usikopi hicho yani hicho kitu cha kunena kwa lugha, yani usikikopi hiyo karama ya kunena kwa lugha kupitia mchungaji wako. Yani acha kabisa, yani usikopi kabisa hiyo karama, hata kama ni mchungaji wako, lakini usitaki kukopi mambo yake. Wewe kopi maneno ya Mungu ambayo yani akitamka maneno ya Mungu, kopi yale maneno ya Mungu, lakini kwa kunena kwa lugha, kwa vingine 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 usikopi. Yani acha afanye mambo yake, lakini kwa vingine acha kabisa. Lakini kama neno la Mungu, kopi hayo maneno ya Mungu, kwa sababu ni maneno ya Mungu na sio maneno yake. Amen. Hata kama ni karama ambayo Mungu amempatia kunena, lakini ni ya kwake yeye mwenyewe, sio ya kwako mwana wa Mungu. Amen. Hiyo ni karama ambayo makini ya kwake, amejiombea peke yake na ndio ananena kwa lugha, yani ni yeye mwenyewe. Hajakubariki tu kwa kunena kwa hiyo lugha. So hata kuiga mambo mengine ya watumishi ambao wanakopi, hata wengine wanaimba imba nyimbo za gospel wa siku hizi, hata kama wananena kwa lugha kiasi gani katika nyimbo zao, lakini usikope, hujui kile ambacho anakizungumza, hujui. Hata kuna mtu pia mwenyewe ambaye yuko ananena kwa lugha, lakini pia hajui kile ambacho anachokizungumza. Amini kama anajua kile ambacho anakizungumza. Amen. So maana Mungu acha kukopi, hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni hata kukopi mastari za wachungaji. Siku hizi tunakopi maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakopi neno la Mungu ndio ambalo linakwenda kutusaidia, na sio kukopi mambo ya matendo yao, kila kitu cha kwao, hapana, no. Kopi neno la Mungu katika maisha yao ambao wanayazoea wao, wananena kama wanakuwa nena kwa lugha, lakini usikopi kwa kunena kwa lugha, kwa sababu sio haukuenda pale kwa sababu kukopi kwa, yani kumkopi mchungaji wako, umeenda pale kwa sababu ya neno la Mungu. Amen. Kwa sababu neno la Mungu ndio uhai wa kwako wewe mwanadamu ambaye unanisikiza kwa muda huu. So tena kukaribisha hata kwa kipindi kingine kipya cha Lala na Neno la Mungu. Mungu akapata kukubariki, Mungu akapata kukutembelea katika usiku au asubuhi au mchana au unaenda sehemu fulani unaenda kusikiliza mahubiri hayo. Mungu akapate kukubariki zaidi sana, kwa sababu ni neema kubwa sana kwangu kuona maana unashirikiana nami kwa kuweza maana kufuatilia maneno ya Mungu kama hivi ambavyo na mimi pia nataka sana kufuatilia maneno ya Mungu. Maana mimi ni mtu ambaye maana napenda kufuata sana maneno ya Mungu. Alafu ukikuwa na ubiri lakini nakuwa nafuata somo lako na maneno yako kama vitu vinaendana, lakini kama vitu viko tofauti, mwana Mungu mimi siwezi nikafuata mahubiri yako kabisa. Yaani nakuwa yaani unakuwa kama vile unanichanganya tu, kwa sababu kichwa cha neno na sio ndio ambavyo vinaendana na neno la Mungu. So iko tofauti. Kama vile unanihubiri kama kuacha dhambi, unakuta maana unanihubiria vitu vingine. Au tena wake kuacha dhambi unaanza kunihubiria vitu vingine. So mwana Mungu mimi siwagi hivyo. Kila mtu na talent yake ambayo Roho Mtakatifu amempatia kwa sababu ya kuwa naelewa. So ukinihubiria tofauti na gisi kichwa cha neno kilivyo, mimi umeniacha kabisa wake mbali. Kwa hiyo mwana Mungu nakualika sana katika kipindi kingine kipi ambacho kinakuja. Kunena kwa lugha ndio ilikuwa somo letu la leo, na swali limebaki kwako. Je, unayo karama ya kunena kwa lugha? Je, kama unayo karama ya kunena kwa lugha, basi ni ya kwako na sio watumishi wako au sio watoto wako au sio kondoo wa Mungu ambao wako kanisani kwako. Na kuna wengine makiwa hawajui kunena kwa lugha, lakini usitake sana kuambia yani wanene kwa lugha na wakati hawana hiyo karama kunena kwa lugha. So kunena kwa lugha ni karama, na Unapo kama vile maki kuwafundisha tena nao pia kunena kwa lugha na kitu ambacho hakijui. So inabidi maki waze tena kama vile alphabet, yani kuwafundisha kama hii ina maana gani, nyingine ina maana gani, nyingine hapa ina maana gani, nikisema hivi ina maana gani. Amen. Kwa hiyo kwa kunena kwa lugha Bwana ni karama kutoka kwa Mungu, na usitake kufanya mpaka waumini wako wakapate kuanza sasa kukufuatilia kisa unavyokuwa unanena kwa lugha. So Bwana Mungu na akubariki, yani Mungu akubariki sana, na mimi pia nakubariki kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nafanya kazi ya Mungu. So nataka maki ushirikiano wako mwana Mungu kwa kushare video hii, kwa kufanya watu wengine wakapata kusikiza neno la leo au neno la siku ya leo, jinsi ya kunena kwa lugha. Haipaswi maki mtu kuiga vitu ambavyo watu wengine wanavyonena kwa lugha mpaka nao pia unataka kuiga. So haikuwa hivyo. Na watumishi wa Mungu siku hizi washakuwa watu wa kupenda sana yani kunena kwa lugha kipita kiasi. So mwana Mungu nakualika tena katika clip nyingine. Mungu akubariki sana, na usiku ulale salama, na mchana huu maki ushinde salama, na asubuhi basi iwe kwako yenye neema na baraka, na Mungu akubariki sana. Mimi kwa majina naitwa Paulo ambaye nafanya kazi ya Mungu. Katika kipindi hiki itakuwa ni kana watumishi wengine tofauti tofauti, na tunaenda tungake tunaanza, lakini itakuja maki Mungu anakwenda kutufungulia milango na neema na baraka. Utakuwa na maki tunatembea kuna kwa sababu kufanya kazi ya Mungu. So Mungu akubariki sana katika kipindi hiki. Ni kipindi cha Lala na Neno la Mungu. Unalala kuna unasikiza neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunaona katika kipindi kingine kinachokuja cha Lala na Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na usiku mwema wenye baraka na neema ya Mungu. Mungu akapate kushushia malaika kama vile Kornelio alivyoona wazi wazi, na pia ukapate kuona. Mimi kwa majina naitwa Paulo, unaweza kuniita mwinjilisti Paulo. So Mungu akubariki sana.